Wakati wa kukosa kujielewa, lakini kutafuta baraka mbele za Bwana iko na process, na ile process ndio ile wachungaji wanaitumia kwa njia mbaya. Praise God. Bwana asifiwe. Wacha nianze na huu ujumbe ambao mtumishi amenena akiombea sadaka mahali hapa. Maandiko linasema zaka na dhabihu ni za nyumba ya Lawi na watakatifu wanaotembea ndani, and that is all. So washirika, msitafakari sadaka kuja ndani ya ujenzi wa kanisa. Ni mchungaji anakaa chini na anaamua zaka hii itafanya hii kazi, lakini si mshirika, kwa maana maandiko inasema zaka na fungu ni za nyumba ya Lawi na watakatifu wanaotembea ndani. Bwana asifiwe. And that's why unaona last Tuesday haya madhabahu wachungaji akija ukiwa hapa haikuwa imetengenezwa. Ni kitu gani kimefanya? Sadaka na wale waliojitoa kuungana na mimi tukatengeneza, lakini si ya kwamba wameniambia sadaka iko wapi. Never. Bwana asifiwe. Sema amen. Wachungaji walipokuwa hapa pale mlangoni haikuwa imetengenezwa jinsi ilivyo, lakini Roho wa Bwana ananena, mchungaji, fanya hii kazi kwa ile zaka yako. Na yule mwingine anayejua maana ya baraka ni nini, anashikana mchungaji, hiyo kazi inatendeka. Bwana asifiwe. So kama ni mshirika wa kuuliza sadaka imeenda wapi, sema amen. Usitoke hapa uende useme sadaka ilibaki headquarter, bado ingali iko hapa, bado ingali iko hapa, sijagusa mkono wangu. Utolewe, upewe, uende nayo. Praise God. Bwana asifiwe. Kama unajua kwamba utauliza sadaka imefanya nini, don't give your offering, lakini kanisa litajengwa. Sema amen. If you feel that the offering is more than the Spirit of the Lord, keep offering, then Roho wa Mungu atafanya nini? Atajenga kanisa. And if you want to be blessed, give your offering. Wacha iombewe, wacha ifanye kazi kwa mausia na kwa ufunuo wa mchungaji. Si ya kwamba unatoa aende akule, hapana. Ako na right, lakini the main purpose is to do the work of God kwa ufunuo wa mchungaji. So I think this whole C.P.F.R.C Nairobi, hakuna mshirika ataenda kuuliza mchungaji sadaka imeenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Naingia kwa program, nataka kuhubiri, nataka kutumika. Number 1, Cyrus Wandera, utasoma Waefeso 3 verse 19, fungua hiyo kitabu. Number 2, Pastor Kea, utafungua Romans chapter 12. I think you are getting me. Romans chapter 12 and verse 12, open that book. Pastor George, utasoma Ephesians chapter 4 and verse 3. You have that verse. Pastor Festus, Mungu utasoma Mithali 18 and verse 22. You have that verse. Then Pastor Phyllis Kea utasoma Colossians 3 and verse 6. Wakolosai 3 mstari wa 6. Nikitaka hiyo vitabu mtaanza kusoma na nitaanza na namba 1. Bwana asifiwe. Sema amen. Naingia kwa huduma. Praise and worship is the element to pull the glory of the Lord near you. Praise and worship ndicho kitengo ambacho kinavuta utukufu wa Bwana karibu. Ndiposa unaimba wewe ni zaidi ya manukato, ufalme unashuka. Na nikiachilia wimbo hiyo wimbo sitahubiri, bali I can pray here for almost 6 hours non-stop because wewe ni zaidi ya manukato. Who am I? Mimi ni nani? So praise and worship, stand firm, worship your God, serve your God. Praise God. Bwana asifiwe. And somebody should open the book of Psalms chapter 100. Zaburi 100. Usome. Psalms 100. Soma hiyo kitabu. Zaburi, can one pastor read that?
Shida yake ni gani?
Pastor John Wekesa. Utanisomea the book of John 17 and verse 12. Yohana 17 mstari wa 12. Wewe ndio utasoma. Nikianza vitabu hiyo kitabu. John 17 verse 12. Praise God. Bwana asifiwe. Nataka Zaburi 100. Nani ako nayo achukue microphone anisomee. And praise and worship leaders, come on, stand up and come here. Praise and worship leaders. Kujeni hapa. Wekeni magoti hapa. Praise and worship leaders. Nani yuko hapa? Nani yuko hapa? Who is not here? Praise and worship leaders, Nairobi zone. Arizona. I say praise and worship leaders, Nairobi zone. Praise and worship leaders, Nairobi zone. If you are a new youth leader, come here. Soma Psalms 100. Psalms 100.
Neno la Bwana lasema hivi: mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingia malangoni mwake na kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Bwana Yesu asifiwe. These are praise and worshiping leaders and the youth, C.P.F.R.C Nairobi. Nobody Wako nyuma ya vijana, waimbe nyimbo, wafanye kazi ya Mungu. Wachungaji wanataka nabii wa kesho kutoka ndani yao. Wachungaji wanahitaji mapastors, people who are going to serve. Machungaji wanahitaji watu wale ambayo wanaenda kuinuliwa kutoka ndani ya hawa vijana. Shut up your mouth and don't talk about praise and worship. Kama kuna jambo, first the servant, ongea na mchungaji, mchungaji aongee na praise and worship. Don't kick that faith ipate kunyauka. Bwana sifiwe. Hii mioyo ikinyauka utaipeleka wapi? Hii mioyo ikinyauka utaipeleka wapi? Hii mioyo ikikataa neno la Mungu iende ishie ndani ya kilabu, faida yako itakuwa ni nini? Hii mioyo ikinyauka iende ijiunge na majambazi, faida yako itakuwa ni nini? Lazima kuunga mkono hawa vijana, watu wa Ng'ando, watu wa Mutindwa, watu wa Ngina Road, watu wa Ruiru. Lazima kuunga hawa vijana mkono wanavyokuja. Give them enough support. Kakalabuzi karamayantai. Give them enough support to serve God. Shikanisha mkono, tusimame. Oh, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi Baba, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi manukato. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Baba ni asante, asante. Oh, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Imba. Oh, wewe ni zaidi ya manukato Baba.
Mbele Yesu toa. Misingi ya mapepo Yesu toa. Misingi ya makemeo Yesu toa. Pepo anayelamba uimbaji ninamtesa na kumaliza. Yale madhabahu unaimaliza. Yale madhabahu unaimaliza. Yale madhabahu unaimaliza. Yale madhabahu unaimaliza. Yanayolamba uimbaji, yanayolamba uimbaji, yanayopigana sauti, tunaimaliza, tunayang'oa. Na mayeta hai ninaiteka nyara. Roho Bwana Yesu ondoa. Tunakemea ule pepo aliyekuwa sauti, aliyenyang'anya sauti, tunamaliza, tunamaliza sauti aliyechukua ili asipate kuimba, asiimbe na utukufu. Leo tunamng'oa, leo tunamng'oa. Roho Bwana Yesu ondoa. Ninaguza koo lake, aimbe, aimbe, waimbe, wainuliwe, waimbe, wapande, waimbe nyimbo mpya zishuke, wakilala waimbe, wakitembea waimbe, wakifanya kazi waimbe, mahali wanapita na ijulikane wewe ni Bwana. Asante kwa utumishi huu, neema na kibali kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Tumika, tumika, rejeshewa maneno yako. Tumika kijana, rejeshewa sauti yako. Tumika kijana, tumika mtumishi wa imani, tumika pale mroho. Simama. Akachi. Praise and worship leaders, be aware. Mahali mnaniona mjue kama utumishi umefika. And expect me to serve with you anytime. Bwana sifiwe. Sema amen. Praise God. Wangapi walikuwa wamefunga fasting? Kama ulikuwa umefunga simama. Kuja hapa. Fasting. Wapi Isaya? Wapi? Wapi Isaya? Piga magoti hapa. Oh, oh, malaki. Hakuna Mungu kama wewe, kama Bwana. Nasema ndilo jina lako. Umetamalaki, umetamalaki. Bwana, nasema jina lako. Mungu kama wewe.
Sema ndilo jina lako. Umeabudiwa, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako, umetamalaki. Hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako. Umeinuliwa, umetakasika, mbele ya ushindi, hakuna Mungu kama wewe, umetamalaki. Hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako. Kuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, kuna mwingine kama wewe. Baba ni mwenye nguvu, umeinuliwa. Kwenye maombi baba yako umeinuliwa. Baba ni mwenye nguvu, umeinuliwa. Wewe ni tegemeo la imani yangu. Rejesha msingi wako Baba ndani yao. Wewe ni wewe mwamba unanitosha. Baba yangu na nguvu zako na uwezo na ushindi. Wanainama kama bunyasi wakitesa nafsi yao. Sasa nguvu baba yao wakitafuta uso wako, nami nalitia jina lako juu yao. Roho Bwana Yesu waguze, Roho Mfalme waguze, Roho Bwana watakaze. Yesu Bwana warudie ndani ya maombi waliomba. Baba iende kifuani, wacha nishuhudie ufalme. Roho Bwana wajaze, Roho Bwana watakaze, Roho Bwana wainue. Rejesha msingi yako, misingi ile ya neema, misingi ya ufalme, misingi ya utukufu. Yesu Bwana isimame, Roho Bwana watawale. Ninavunja kila vinyago inayopigana na imani, nang'oa kila vinyago inayopigana na baraka zao, inayopigana na utukufu, inayopigana na maombi. Roho Bwana Yesu ondoa. Yesu Bwana wape kibali wanaoenda kushika makundi wakaone ufalme wako, maana Yesu Kristo ndiye Bwana utendaye. Asante kwa mkono wa neema, rejesha kwa msingi wako, rejesha kwa utukufu. Wewe ni Bwana utendaye. Aenda waone maono, waone utukufu. Kwa Yesu naomba kuamini. Amen. Brother. Barikiwa. Sema amen. Nataka kuhubiri. Tunaweza kuhubiri wale ambao wako tayari kwa baraka, niwaombee. Bwana asifiwe. Nihubiri niombe ama niwabarikishe nihubiri? Ha? Nihubiri. Nani amewadanganya? Ha? Hamtaki kutoa na muende. Hata mkitoa mnaenda. Mimi naona mtoe, alafu wenye kuenda waende, wenye kubaki wabaki na wahubirie. Oh, Bwana asifiwe. Sema amen. Okay, sawa sawa, amesema nihubiri, alafu niwaombee, alafu niwabarikishe. Sema amen. Bwana Yesu ainuliwe.
Nyumba ya Lawi pamoja na watumishi wote wanaoingia ndani. Amen. Bwana asifiwe. Haya, tengeneza imani yako sasa. Tengeneza imani yako. Niko na nyinyi hapa mpaka saa 10:30 na waachilia mnaondoka. Bwana asifiwe. Na mkienda kama mjaambia pastor ondoka, atapigana nyinyi. Bishop Joseph, mbona kama bado, lakini sema amen. Haya sasa nataka wasomaji, hebu tawabanyie, chukua microphone. Kitabu ya kwanza ilikuwa ya nani? Kitabu ya kwanza ilikuwa ya yako wewe. Ilikuwa kitabu gani? Romans 12 12 12 12. Hapo nakuanga very much keen. 12, it is Romans 12:21. It is 12:21 because that is a research. So I know what I want to lay down. Bana umia sana. We, mama. Mama, angalia. Angalia huyu photoman wangu. Apate kitu kidogo. Hajafunga, apate kitu kidogo. Pata kitu kidogo ndio ukuje uchukue umpige picha zingine. Huyu ndiye atoke hapa. Pata kitu kidogo ndio ukuje upige picha. Huyu hajafunga bado. Amen. Bwana asifiwe. Yeye hajafunga, yeye ako kazi. Na mtu kama uko kazi unatoa jasho, jasho linatoka ndani ya mwili, halafu mwili unakuwa ni mnyonge na lazima upate kitu iboost hiyo mwili. Kitabu 12:21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Romans 12:21 inasema hivi:
Yes.
Not be overcome by evil, but overcome evil with good.
Usishindwe na mabaya, bali shinda mabaya kutenda mema. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote nilitukana leo wananibarikisha. Sema amen. Wale wote niliita wajinga leo wananibarikisha. Sema amen. Wale watu walikuwa wanasema siwezi kwenda kwa mikono ya ule mchungaji, lakini leo wamekuja, leo wanakuja kwa mikono. Kwa sababu gani? Wanataka kushinda mabaya kwa kutenda mazuri. Amen. Leo tunashinda mabaya kwa kutenda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kulipisha baya kwa mabaya. Waliponisulubisha nilisema namna hii, sitakufuru bali nitaishi, na sitamuongea kwa midomo yangu, bali nitasema Bwana, mkono wako uliye mkuu na uwe juu yake. Haleluya! Kama uko na chuki na mwenzako, Bwana asifiwe, sema amen, hautashinda. Kama uko na chuki ya mabaya, hautashinda. Yesu mzee, niangalie mzuri. Kama uko na chuki na mwenzako ya kwamba alikutendea vibaya, nawe nataka utende vibaya, mzee wa Mutindwa, hautashinda, bali wewe utashindwa. Oh, ambia mwenzako sikia. Na kama ni kiti, sema kiti, sikia injili. Yes. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nani ako na Waefeso? Waefeso 3:19. Pastor Cyrus, soma Ephesians 3:19.
Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimiza kwa utimilifu wote wa Mungu.
Kujua ufahamu wa Bwana na kuingia ndani kabisa na kutafuta upendo wake.
Gani? 1 Corinthians chapter 13 and verse what? Verse 1 inasema nini? Nijaposema na lugha kama sina upendo, mimi ni shamba lile ambalo halina mazao. Nijaponena lugha za malaika kama sina upendo, mimi si kitu tena. Sikia Waefeso, Paulo anaambia Waefeso, tafuteni upendo wa Bwana upitao kila ufahamu. Bwana sifiwe. Sema amen. Tafuta upendo wa Bwana upitao kila ufahamu. Penda upendo tu. Go in the Bible. Tafuta what is love in Christian. Upendo ni nini? Tafuta upendo wa Bwana upitao kila ufahamu. Yaani unapita mawazo yako, unapita fikira zako, unaenda beyond the mileage. Love of God. Nikiangalia kazi ya mikono yako Bwana, ninatambua kuna kama wewe Bwana. Kama una upendo, hauwezi kujua kazi ya Bwana vile inavyotendeka. Hauwezi. Utaona kama kila kitu just for granted. Praise God. Kama una upendo wa Baba, usema angalia vile watu wamejaa Kawangware. You think they are coming kwa nyama na mwili. It is because of love. Kakanta mwezi kisha alama zako. It is because of love of God. The love of God that passes the element of a human being makes people to come near you. Upendo ambao upitao kila jambo unafanya watu wanakufuata na unafanya watu wanakaa karibu na wewe, inafanya watu wanapona. We are not we ambao tunaponyeshwa, but the love of God that dwells on us is the one that is healing. Praise God. Love of God. I'm preaching the gospel of togetherness. Without love, there's no togetherness. Kama una upendo, huwezi kuja karibu na wenzako. Kama una upendo wa ndani, hata mchungaji kama anakusongea, unafikiria kwamba anataka kukutumia, kwa sababu wewe unatoanga vizuri sana, na tayari mchungaji anakupatia neema na imani ya kukuinua. Wewe unaona ya kwamba ananisongea sababu mimi natoanga vizuri. To hell. Love of God. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Seraphims and cherubims, they dwell in the temple at the holy place. When they came down, they found Isaiah on the temple roaming without a powerful message. Wakamwambia, sikia Isaya, nime leo nimechukua kaa la moto kutoka makoleo. Akaambia Isaya, toa ulimi wako nje. Akamgwaruza, akamwambia maovu yako imeondolewa na dhambi zako zimefunikwa.
You are mighty, you are mighty, you are mighty, Son of the Lord. You are mighty, you are mighty, you are mighty, Son of God. You are mighty, you are mighty, you are mighty, Son of God. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of God. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of God. Shiriena shiringa yo wingira hise hongishina shagamjikalira umwami wanje mwayi wanje mulimi wanje sabo wokala mwenye mae Shiriena shiringa yo wingira engo shina shagamjikalira. Shikanta lesharamamazeka. Ephesians 4 chapter 3, George. Ephesians 4 chapter 3. When I sing, I am planting the seed of sinning on you. Soma.
Waefeso 4:3. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho kati ya kifungo cha imani. Kama uwezi, hauna imani, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Kama bado yuko mtu wa imani, you are doing things without faith. The holiness of the Lord is not in you. Jitahidi, sema amen. Kujitahidi, unataka kujitahidi. Ni kama vile mtu anakuambia kwamba peleka hapa mkono uchukue sadaka hapa chini, alafu unafululiza, unasukuma kidole, unataka, unajitahidi lakini huwezi kufikia. Na unafanya unasema kwamba haiwezekani, ni lazima nitachukua, nimeambiwa nichukue. Lazima kujitahidi, lazima kujitahidi. Nasema lazima kujitahidi, lazima kujitahidi. Haijalishi mabaya, lazima kujitahidi. Haijalishi kusemwa, haijalishi matusi, haijalishi kudharauliwa, lazima kujitahidi kuhifadhi roho katika kifungo cha imani. Mungu wangu naweza yote, Jehova naweza yote, hakuna mwingine kando na wewe. Wewe ni Muumba mbingu na nchi. Mungu wangu, Mungu wangu naweza yote, Jehova naweza yote, hakuna mwingine kando na wewe. Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi.
Na nchi, Mungu wangu.
Mungu wangu unaweza yote, Jehova unaweza yote, hakuna mwingine kando na wewe, wewe ni Muumba mbingu na nchi.
Sikia, you are here because of God. Hujakuja kuona mwanadamu hapa. You are here because of God. Na uko hapa na sababu. Bwana asifiwe. Uko na sababu. Bwana uliambiwa kwamba twende tufungue kanisa ya vijana. Wewe ukasema nabaki katika kanisa la wazee. You have got a purpose. Amen. Hey. Hey. Yes. Twende tufungue kanisa ya wale watu wanajua kuvaa, wale watu wanajua kutembea, wale wako na uwezo. Wewe ukasema mimi nakaa ndani ya mchungaji wazee. God has got a purpose and a special for you. Sakara moja tano. And Pastor John, read John chapter 17 and verse